Nichukue fursa hii kuwashukuru BAKWATA kitaifa, kimkoa, lakini kabisa kiwilaya kwa wazo hili zuri ambalo lilitoka kwa shehe wetu wa wilaya ya Kigamboni. Tunafahamu kama tunaelekea katika kusherehekea sherehe za Maulidi. Kwa hiyo tuko katika huu mwanzo sasa, ndo wao BAKWATA wakaona waje na wazo hili kwamba tunapokwenda kusherehekea shughuli hizi za Maulidi sasa tuanze kwa kufanya shughuli za kijamii. Wamekuja hapa, tumesafisha hospitali yetu ya wilaya, ni hospitali kubwa, wamejitokeza kwa wingi, tunawashukuru sana. Lakini vile vile niwashukuru sana watumishi wenzangu wa halmashauri ya Kigamboni na wananchi wote wa wilaya hii ambao tumejumuika katika kusherehekea sherehe hizi za Maulidi kwa kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya. Hili ni jambo kubwa sana na wameonyesha njia, lakini na mimi kama mkuu wa wilaya hapa niendelee kuweka msisitizo. Tumekuwa tukifanya haya mazoezi ya usafi katika kila mwisho wa mwezi, lakini sisi kwetu tumeenda mbali, tunafanya katika kila mwisho wa wiki. Niwaombe sana watendaji wa mitaa na wenye viti kusimamia sheria ndogo ndogo zilizowekwa kwa ajili ya swala zima la usafi. Kigamboni ambayo inakuwa haina mazingira safi na salama haiwezi kuwa Kigamboni. Na sisi tumeliona hilo viongozi, tumetengeneza sheria ndogo ndogo katika maeneo yetu. Niwaombe sana wakasimamia sheria hizo ndogo ndogo kuhakikisha wananchi wote wanajua swala la usafi ni wajibu wetu. Yaani liwe kama kwa mfano ukiwa barabarani ukiona taa nyekundu imewaka, kwamba ukiwa unaendesha gari unatakiwa kusimama. Na ndivyo na sisi tuone kwamba swala la usafi katika mazingira yetu ni wajibu wetu na tuna sheria ndogo ndogo ambazo tunatakiwa kuzizingatia.
Tupo hapa katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni Geza Ulole kwa ajili ya kufanya usafi. Na kwa nini tuko hapa na kwa nini usafi leo? Ni kwa sababu sisi Waislamu tuko katika wiki ya maadhimisho ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtume wetu amekuja, yeye ni rehema kwa ulimwengu wote, na mtume wetu ametufundisha kwamba mtu bora ni yule ambaye anawanufaisha watu. Kwa hiyo tukaona katika maadhimisho ya mtu kama huyu ambaye alikuwa ni rehema kwa watu na ametufundisha bora kuhudumia watu, tukaona tutoe huduma kwa jamii, na katika mambo mengi na matukio mengi tuliyoyapanga kufanya, tukaona tuanze na swala la usafi katika hospitali yetu hii ya wilaya. Na sisi tumeelezwa kwamba Alislamu nadhifu, mtume wetu ametuambia Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi kuweni safi na wekeni mazingira yenu masafi, fa innahu la yakbalu Allahu illa nadhifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamkubalii mtu wala hatumuingiza mtu peponi isipokuwa msafi. Kwa tukaona tuanze usafi katika hospitali yetu.
Usafi ni sehemu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na kwa kuwa ni jambo la kuzingatiwa na binadamu yoyote, kwa misingi hiyo tumejiwekea sheria, kanuni na taratibu ambazo kila mmoja anapaswa kuzizingatia ili kuhakikisha kwamba tunaishi katika mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa halmashauri yetu ya Kigamboni tunayo sheria ndogo ya usafi na mazingira mwaka 2018, sheria ambayo inatuongoza kusimamia usafi na ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha kwamba anaizingatia. Katika sheria hii tumeweka utaratibu wa uzoaji wa taka, tumeweka utaratibu wa kila mmoja kulipa tozo ya taka. Hivyo basi kwa kuzingatia hivyo inatusaidia sisi kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi. Lakini tunayo sheria ambayo ni ya sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009, na katika sheria hii inampa kila mmoja majukumu ya kutekeleza katika eneo lake ili kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi.
Huu mwezi mzima ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kutokana na hili zoezi, Mtume yeye mwenyewe alikuwa ni participant mkubwa wa mambo ya kijamii. Kwa hivyo kumuenzi kwetu ndo na sisi tumeamua tufate nyayo zake kwa kulitekeleza hili, na tunataraji litakuwa ni jambo endelevu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sisi tumefikia hatua ya kufanya zoezi hili kwa sababu cha kwanza tunachotaka sisi kwamba kuhamasisha watu na ili zoezi pia liwe endelevu, na inshallah, kwa sababu hata kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ilikuwa anafikia hatua anakusanya masahaba zake, anaweza akaenda sehemu hiyo na kwenda kufanya usafi na sehemu nyingine na kadhalika.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.